Kutoka katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Leo hii mtazamaji, tutapata fursa ya kuwa ana kwa ana na Mheshimiwa Rais William Ruto na kujadili masuala mbalimbali kwa sasa ambayo yanayowakera hasa Wakenya. Popote pale ulipo, basi zingatia muhimu sana kwamba haya yanakuhusu wewe. Mimi naitwa Ali Manzu kutoka shirika la habari la The Standard Group kupitia KTN News na vile vile na wenzangu hapa katika makao haya.
Naam, asante sana. Hujambo mtazamaji, naitwa Nancy Okware kutoka KBC.
Popote unapotutazama, mimi naitwa Frederick Mwitiriri kutoka NTV.
Hujambo popote pale ulipo, naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga ya Citizen.
Jina langu ni Daniel Kituku kutoka K24 Media Max Network Limited.
Nami wananiita Joash Onsare kutoka runinga ya TV47.
Asanteni sana. Hawa ni wenzangu kama nilivyokuelezea, wanahabari ambao tunakutana sana katika viwanja kukusanya na kukuletea taarifa, lakini leo tunapata fursa ya kuwa hapa pamoja. Tulionaye hivi sasa ni mwenyeji wetu ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Karibu sana katika mahojiano haya, na kwanza kabisa asante sana kwa muda wako wa kutuleta hapa hivi ili kuhakikisha kwamba tunaelezea Wakenya
Na jambo la pili, tunaweza kufanya uchaguzi kwa njia ya amani. Kongole, heko, hongera Wakenya wenzangu wote. Nikija kwa swali uliloniuliza la gharama ya maisha, vile unavyojua, vile Wakenya wote wanavyojua, tatizo la gharama ya maisha kupanda ni tatizo ambalo linawakera Wakenya wote, inawahusu Wakenya wote. Ilikuwa ni baadhi ya masuala yaliyokuwa katika uchaguzi uliopita, na nilikuwa na msimamo na nilikuwa nimewapendekeza Wakenya mpango, na niliwaambia Wakenya ya kwamba mambo ya gharama ya maisha kupanda, dawa yake ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Hiyo ndio dawa kamilifu ya kuondoa tatizo ya gharama ya maisha. Tumefika hapa. Uchaguzi tulipofanya tarehe 9 Agosti mwaka uliopita, bei ya unga kwa mfano ilikuwa shilingi 230 kwa mfuko ya kilo 2.
Agosti.
Hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kufika, na iliwahusu Wakenya wengi ama iliwaathiri Wakenya wengi. Na nilisema wakati huo ya kwamba tutashughulika na kupunguza gharama ya maisha. Jambo la kwanza nilifanya wakati nimechukua usukani, kwa wale wakulima ambao wanalima ile inaitwa short rains, tuliagiza mifuko milioni 1.5 ya mbolea ya kwanza ili kuwasaidia wakulima hawa waweze kuzalisha chakula, na tukapunguza gharama ya hiyo mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 3,500. Hatua ya pili ambayo nilichukua ni kupanga vile tunaweza kuagiza yale vyakula ambayo tuko nayo upungufu katika taifa letu, na kupiga break mabroka na makatel ambao walikuwa wanaongeza haya bei kila kukicha. Na ndio sababu leo kutoka average ya shilingi 230, unga sasa average yake ni karibu 190 shillings per 2 kilogram bag. Hatujafanya jambo kubwa zaidi, lakini at least tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. Nataka nikueleze, kama hii uchaguzi ingeenda kivingine, pengine saa hizi unga ingekuwa shilingi 300. Kwa sababu kama you are not sensitive na vile mambo yanavyoendelea katika taifa na haujashughulika, not necessarily hapa mbele, behind the scenes, kujua Utafanya lipi ndio wale ambao wanashughulika na bei ya vyakula wasi take advantage ya wananchi? Jambo la pili ambayo tayari tumefanya kama serikali ni kwamba kwa msimu ambao ni wa muhimu ambayo inaanza Februari, sasa tumeagiza mbolea gunia milioni 6. Pengine tutaongezea ifike milioni 7 ama milioni 8 kulingana na vile ile utafiti tunaofanya saa hizi kuwasajili wakulima na kuwauliza zile aina ya mbolea wanazihitaji na kwa muda gani. Ninavyoongea na nyinyi sasa hivi, kuna kazi inaendelea. Machifu wetu, wale extension officers wa county na extension officers wa serikali ya kitaifa wanafanya usajili wa wakulima wote. Tulikuwa tumefanya hiyo kazi na tulikuwa tumesajili tayari wakulima 1,300,000, lakini hiyo kazi ilikwama miaka 3 iliyopita. Wakati hii mambo hakuna wale walikuwa wanashughulika na hiyo kazi. So tumerudia hapo, na mimi nataka niwahakikishie wakulima wote wa Kenya ya kwamba msimu wa upanzi ambao unakuja, the main production season kuanzia Februari mpaka Mei, tutahakikisha kwamba mbolea itapatikana kwa bei nafuu. Vile nimesema, tumegharamia kupunguza gharama ya mbolea. Tumehakikisha kwamba kutakuwa na mbegu ambayo ni ya kutosha, na vile vile tumekubaliana ya kwamba tutatumia hata ardhi ya serikali, ardhi ya NYS, ardhi ya prisons, ardhi ya ADC, ardhi ya AFC ambazo ziko katika mikono ya serikali kuzalisha chakula na hasa kuzalisha mbegu, ili tuweze kupunguza gharama ya maisha. Na kufikia Februari tushaagiza, kwa sababu kuna pengo ya karibu magunia milioni 10 ya chakula. Tushafanya mpango na private sector kuhakikisha kwamba hiyo chakula itakuwa imefika hapa, ili ile chakula tumepanda na wakulima wetu ikianza kupungua, kwa sababu tuko na upungufu wa karibu magunia milioni 10, ile tumeagiza iwe imefika. Lakini attention yetu haiko katika kuagiza, iko katika kuzalisha.
Ndio.